Intentional with my walk with God, by the way. Na msiseme ati nimesema hivyo because pastor ako hapa. For real. Pastor T Mwangi, karibu sana.
Yes.
I remember mwaka ikianza, niliambia wasikilizaji wangu kwamba you know this year is gonna be different, yeah?
Asante sana.
Tuanze kutembea na Mungu, please.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah? Na si ati ni uongo, please, mnaweza enda mkatoa hiyo clip. Sisemi ati kwa sababu pastor yuko hapa. Anyway, karibu sana kwenye kipindi kama tunawasha redio sasa hivi, nasema asante sana. Karibu sana katika ILIKUAJE, ikiwa imehitimu sasa saa 7 na dakika 14. Pastor T Mwangi amekuwa katika vyombo vya social media, actually mitandao ya kijamii, si vyombo vya social media, mitandao ya kijamii, akiweza kuzungumzia vitu tofauti na of course akiweza kutrend tofauti, I mean kwa sehemu tofauti, vijana wakisema huyu ni nani? Karibu sana Pastor T. You look nice.
Nashukuru sana. Pia wewe unakaa sawa.
Nashukuru, asante sana.
Nashukuru. Thank you.
So umekuwa na topics tofauti na uko TikTok, na katika mtandao huu wa TikTok vijana wengi wana consume, okay, this media, rather the platform, na comments, we how do you deal?
Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Number one, lazima ujue kuna kitu tunaitanga katika sheria ya usomi, the law of academia.
Okay.
Wakati umetoa mtazamo wako, mtazamo wako si sheria. Kumaanisha mtu anaweza kuwa na mtazamo tofauti na ni opinion tu.
Ni opinion tu.
Lakini sasa unakuta kuna kizazi ambacho hawapitishi mtazamo, sasa inakuwa ni matusi.
Okay.
Lakini sasa wewe unajiambianga mimi nimetoa my view, nimetoa my opinion, pia wewe uko na right ya kutoa yako.
Okay.
So hauchukulii kama vita, hauichukulii personally. You just take that you've shared your personal opinion and that's it.
Okay. Do you get back kwa kujibu ama unalengaga wakati mwingine?
The only time ambapo mi get back ni wakati nasikia kuna mtu ako na misinformation kunihusu.
Okay.
Lakini wakati nimetoa mtazamo wangu na mtu ako na mtazamo tofauti, then I allow that to go, kwa sababu nikiandika na kuanga nimeandika from a place of research.
Okay. Okay.
Ukumbuke pale TikTok uko na kama dakika 5 ama 3, ni kumaanisha hauna wakati wa kufafanua.
Okay.
Kuna statements ambazo zinaweza somwa kwa mtazamo tofauti na una appreciate. Mtu anaweza angalia kitu kwa mtazamo tofauti na una appreciate other people opinion.
Okay. Okay.
Kitu ambacho TikTok nimeona ni kwamba kuna so many liberal people, watu ambao wako na independent thinking.
Okay.
So wakati unaingia pale, na pia ni watu ambao they speak their mind.
Yeah.
So lazima ukuwe ready. Najua kama Facebook saa zingine unaweza delete comment, lakini pale unatoa video, mtu anatoa video. So na kwa sababu ni platform ambayo inanenea kizazi, lazima tuingie na tuwahubirie so that we can counter the other sound that is speaking there.
Ndio. Okay.
So tuko intentional sana.
So niulize tu, why specifically TikTok?
Generation iko hapo.
Okay.
Kizazi ambacho tunatazamia kuhubiria, the young people walitoka Facebook.
Okay.
Wengi Instagram tu ni ya picha. So conversations zinatendeka TikTok.
Okay.
So kama unataka kuhubiria na kuaddress issue to a generation, utawapata TikTok.
Okay.
Manake pale ndipo alipo.
Okay.
Na utakuta ya kwamba
So unalenga watu umri gani? Kati ya umri gani?
naweza sema teenagers 13 to 19, 19 mpaka 25 hapo, majority yao ndo wako hapo.
Okay. Kwa nini?
Kwa sababu hiyo ndo assignment, hiyo ndo mandate. Mimi huduma yangu hiyo ndio calling yangu, kwa sababu wakati hatuna continuity ya kitu, then hicho kitu huwa kinakufa.
Okay. Ndio calling yako? Okay. Okay.
So tukiangalia kama kitu ambacho inaitwa evangelism, kama Kenya tunasema tuko 60-70% young people na makanisa yamejaa watu wazee, ni kumaanisha kuna shida.
Okay. Okay.
So evangelism tunaweza kosa kufanya kitu inaitwa crusade, lakini hao watu unawapata TikTok.
Hawataenda crusade na hawatakuja kanisani.
Hawataenda crusade na hawatakuja kanisani.
Why are they not coming to church?
Ya kwanza naweza sema wakati kuna video nilifanya ya go back to church, ya kwanza nikaona ya kwamba kuna wengi ambao wako na kitu tunaita church wounds.
Yeah.
Mambo yalitendeka katika safari ya imani, wengi walifanyiwa madhambi, wengine walikosewa, na ikakuwa ya kwamba wanauo uchungu.
Wengi wanasema three quarter of the time ni kwamba unapokwenda kanisani they judge a lot. So inakuwa ni wakati mwingine afadhali utafutie forum nyingine to listen to the word.
Na
Is that true or is just a perception?
inaeleweka kwa sababu lazima ujue kila kizazi kinakuanga na vitu tunaita value system.
Yeah. Okay.
Utakuta wa kwamba sisi wakati tunahubiri tunasema siku zetu.
So ni vizuri tuelewe kizazi ambacho kiko akiuko katika siku zetu.
Wako kwa Isa kwa huu muda.
Wako kwa Isa, wako kwa siku zao.
Yes.
So lazima uelewe nini inatendeka kwa siku zao, usije ukasababisha ama ukaforce siku zenu zikuwe siku zao.
Okay. Okay. Okay.
So hiyo ndo the first error. So unakuta kama sisi wale ambao walitulea katika mtazamo fulani, ilikuwa ni rebuke, ni either usimame ama uende. Lakini sasa unaangalia kizazi ambacho kiko, wamepitia mambo mengi magumu. So lazima uelewe, lazima wakufungulie mlango, uingie kwa space yao, uanze kuongelesha katika space yao.
Yani it has to be relatable.
It must be relatable.
Okay. So yes, you post your videos, lakini three-quarters of the time, kwa maoni yanayotolewa ndio kila mtu ana uhuru wa kutofautiana na whatever content you post. However, vijana wanakupinga, wanasema, "But you're not getting us." Like the other day wakati ukisema GOAT, GOAT kwa kizazi kipi kinasema greatest of all times.
Yes.
Yeah?
Yes.
Ukasema this is satanic. And the backlash uliopata, it was just amazing. Yeah?
Naweza sema ya kwamba nilishikanisha conversation ya GOAT na prophecy ya Daniel.
Okay.
Manake ukiangalia ule Alexander the Great, na hizi ni stories ziko kwa vitu tunaita Greek mythology. Wakati unaenda kutazama Alexander the Great, kuna sababu aliitwa the Great. Alikuwa the youngest ruler, historia ambayo ishaimpata. So unakuta Alexander aliconquer Medo Persia akuwa very young. At 33 alikuwa ameconquer the world, ni kama alikuwa the superpower. Yeye ndo alikuwa anatawala.
Okay.
Lakini katika prophecy anakuwa compared na the goat. Prophecy inasema ya kwamba naona goat ikiinuka kutoka sehemu fulani na hii goat ina conquer. Na so tukiangalia mtazamo, Alexander the Great was a young ruler. Wale watu ambao wanaitwa the goat, greatest of all times, ni watu ambao wameconquer wakiwa very young.
Kwa hivyo.
That's the reality. Hakuna goat ako 90. Hakuna goat ako 70 ama 60.
Okay.
Tuna celebrate watu wachanga ambao wamefanya mambo makubwa wakiwa very young.
So why is it wrong being called the GOAT?
Sasa nilichukua mtazamo wangu na nikaileta na the goat ya Alexander.
Yeah. Okay.
Lakini tukiangalia sasa kwa undani, tukiingia kwa hizo tunaita Greek mythology.
Yeah.
Maanake hiyo ndio historia ya Alexander. Alexander alikuwa Mgreek, hakuwa Mkristo. So ukiingia kwa Greek mythology unakuta ya kwamba mama ya Alexander alikuwa associated na occultic power.
Okay.
Na hiyo ndio kitu nilisema.
Oh, okay. Okay.
Na hata kwa hizo historia ziko online, vitabu ziko.
Yeah. Yeah.
So kwa hiyo historia wanaamini ya kwamba kwa hiyo occultism Alexander hakuwa sure kama alikuwa binadamu ama nusu binadamu nusu Mungu.
Yeah.
Kwa Wagiriki wanawaita demigods.
Lakini unajua vijana siku hizi watakangi uende deep sana.
Sasa hapo ndio shida iko. So unakuta una deal na kizazi ambacho kina react but hawana facts.
Yeah. Hawana ufahamu wa maneno.
Yes, hawana ufahamu wa maneno, so unakuta it's a reaction.
Okay.
Na sasa ukiingia pale TikTok lazima uelewe hiyo dynamic that hizo dakika 4 hauna wakati wa kubuild your matter, you can't build your case.
Okay. Okay.
Na ndio maana sasa unakuta mtu akireact hawezi shinda ukishinda ukirespondia kila mtu.
Okay.
Wewe ulipeana mtazamo wako from a place of research, so you can't look ni kama so unamchallenge pia ende apige research.
And it ends there. Okay. Okay. So kwa msikilizaji ambaye pengine akufuati kwenye TikTok, umesema unalenga vijana, okay, kati ya umri 13 na miaka 20.
Yeah.
So kwa msikilizaji ambaye hajawahi kukusikiza, ni mzazi, okay, na wapendi kwanza watoto wao wawe katika TikTok na katika social media, unaweza kusemaje?
Yeah. Generation zinabadilika. Na ni vizuri wazazi waelewa ya kwamba dynamics, mambo yanabadilika, na ni lazima tuelewe ya kwamba kizazi, hata the next generation itabadilika. So mi nimechukua mtazamo ya kwamba hapa ndipo kizazi kiko, hawatakuja pale niko. So lazima niende pale ambapo wako na tuanze conversations.
Okay.
To introduce a conversation, wacha watu waongee. Wakati watu waliongea kuhusu the goat, mambo mengi sana yalitokea, picha zilitokea za kuonesha vitu ambavyo vilikuwa vinatazamiwa, na at the end of the day hiyo conversation ilikuwa ni kumaanisha tunaongea, manake hii generation haikusikizi tu, wako na opinion, na ndio unaona ukiweka kitu pia wako na opinion. So the best way ya kuwafikia ni ku conversation.
Okay.
Vile Facebook ilikuja pia ilikuwa watu walisema ni ya mashetani, sasa wazazi wote wako Facebook. So kizazi kimeachia wazazi Facebook.
Wangoje kukuona umeka picha na shirt dress.
Sasa vijana waliachia wazazi Facebook, au wameunda kitu yao.
Yeah.
Sasa hapo ndo wanasikia hapa ndio sisi tu, na bado kuna wazazi wameingia TikTok.
Yeah.
So naamini ya kwamba kuna kitu kingine itazinduliwa ambayo itakuwa vijana wana identify nayo, na ni kila generation.
Yeah.
Hata miaka yetu tulikuwa na sheng yetu. So hawa Lombotov si ati ni wapya, pia sisi tulikuwa na Buda mzito, unajua.
Yeah.
So lazima tuelewe generations wanga dynamic, na jinsi ya kuwahubiria na kuwafikia na kuwalea pia itakuwa dynamic.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes.
So, Pastor T Mwangi ni nani?
Najua mimi nilianza karapa.
Hey, tupe one twos, one twos, one twos.
Yeah. Yeah, mimi nilianza kaa rapper.
Si utugonge.
Wajanja najua somelazo lang'ata, walioitwa mafala, si ndio sisi mapastors kwa altar. Kupata degree sio evidence ya usmata, wengi ndani ya maji wamelowa ka dasta. So chagua moja kuishi ama kufa, chagua moja ikubali ukatae. Leo unacheka nao, kesho utalia solo na regrets moyoni, machozi oh no. Heri heaven kuingia nimeparara kuliko hell kuingia tisuti nimeng'ara. Haja gani ya kubrag na swag na ndani uko broken, roho kwa wheelchair, mbili puff shada zi make life better. Jesus mwenyewe ndo ana make life better.
I tell you, Pastor T Mwangi was once a rapper.
Yeah.
Are you still rapping?
Kipaji bado iko, lakini sasa naanza kuhisi ya kwamba the best thing naweza fanya ni kumentor the next generation, ni kupass over the baton, kwa sababu watu ambao walikuwa wananisikiza sasa wamezeeka, ni wazazi nini, hawana time.
Okay. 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 Okay.
So kile nimefanya, nimefungua studio kanisani, so tunafanya mentorship ya the next musicians so that we learn from our failures na pia wafanye kile ambacho tungetimiza.
Nice. Okay.
So Pastor T alizaliwa Samburu, akalelewa Narok, nikaenda shule St. Joseph, nikaenda shule Lenana Primary Narok, alafu nikaenda Elburgon Michinda Boys, alafu nikaingia St. Joseph's Junior Seminary, nikaingia Nairobi University nikafanya BSc Geology, baadaye nikajaribu kufanya masters ya Environmental Studies.
Okay. Okay.
Kwa sasa saizi nafanya masters yangu ya Divinity.
Okay.
Nilianza kama gospel rapper.
Okay.
Kwa undani napenda utafiti, napenda ukweli, napenda research. So nimekuwa katika ile hip hop na nini, unakuta kuna research ambayo unafanya kuelewa mambo. So hata kwa kuokoka kwangu haikuwa ati ni kwa sababu ya feelings ama nini. Mimi niliona kipofu akipokea macho. So mimi nilikuwa naingia tu Africanism, mambo ya kuabudu pyramids na hizo vitu zote. Nilikuwa either nikuwe mrasta ama niingie kwa Africanism.
Okay.
Ndani yangu nilikuwa natafuta ukweli. So
Urasta muliachania wapi?
urasta ilikuwa imeniingia kwa sababu nilikuwa natafuta Black Messiah, identity yangu kama mtu mweusi.
Okay.
Na hapo sana nikakuja nikapata mythology za pyramid.
Okay. Jehovah Wanyonyi.
Hiyo ni tofauti. Hapana, urasta watu wanaamini ya kwamba Ethiopia ndio promised land. Haile Selassie haya.
Looking for Black Messiah inaleta connotation nyingine.
Ya Black Messiah ni kumaanisha huyu tuliletewa alikuwa white Messiah, so as a black people, kwa sababu watu walikuwa wanaona ni kama huyu ni Yesu wa mkoloni.
Okay, so after Black Messiah. Okay. Okay.
Na unajua anything ilikuja na mkoloni ilikuwa associated na evil.
Yeah.
So ikanitupa kwa utafiti, nilikuwa natafuta ukweli.
Okay.
Nikaangalia dini zote, Kihindi, Uislamu, China, kila kitu chochote ambacho kinaabudiwa.
Yeah.
Na nikakuja kwa one conclusion, hakuna mbinguni na hakuna jehanam. Mtu tu anaishi anaisha. Lakini baada ya kuona kipofu akiona, hapo ndio philosophy iliisha. Nikajiambia kama kuna mbingu lazima kuna jehanam.
Whoa. Okay.
So conviction yangu ilikuwa very personal.
Yeah.
Na nilikuwa in the pursuit of truth. So wakati niliingia katika dini ya Ukristo, nami nikaanza kujitafutia ukweli. So I've read the Bible almost 5 times, page to page, na bado niko kwa pursuit ya truth.
Wow.
So wokovu wangu haukutokana na kutishiwa juu ya Jehanam, au kutokana juu ya kuambiwa mbinguni kuna vitu za dhamani.
Wow.
Ilitokana na real conviction of searching the truth.
Okay.
Na nikiangalia naona kizazi, that's what they are looking for.
Okay. So you've been born again kwa muda gani kwa jumla?
Kizazi kinatafuta. 2005 niliokoka 2005 17th February around 8:35 ilikuwa PM.
To date. PMAM.
Nakumbuka vizuri juu ilikuwa encounter.
Okay. Okay.
Manake nikienda kuokoka niliingia tu, Roho wa Bwana kwa ameni convict.
Okay.
Yes.
Before that, how was your lifestyle? Because I've seen in your stories saying ulikuwa siku moja ulikuwa, of the world kabisa.
Lifestyle. Yeah, tulikuwa ndani. Lifestyle yangu ilikuwa, unajua kuna level ya mziki ambayo ni spiritual. So unakuta wakati unapursue mziki kama secular inaanza kukupeleka kwa lifestyle. So hip hop unakuta inakupatia gangster mentality, violence mentality, drugs, women, alcohol. Hizo ndo vitu unakuta culture na celebrate. So automatically kuwa hip hop head nilikuta hizo ndo vitu na celebrate. So nimeingia kwa drugs, nimeingia kwa culture ya gangster. Unajua urui tu, hakuna kitu mtu anaweza kuambia.
Yeah.
So hiyo ndio mindset yenye niligrow nayo. Na hata baada ya kuokoka kuingia campus nikakaa nime backslide kidogo.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi F2 kama MC wa campus night. So tumekuwa nje, tumepiga sherehe, tumepiga mizinga, tumepiga ma road trip. Naweza sema tu nimegrow kama boy wa Kenya wa kawaida mwenye anajaribu kujitafuta na kufind identity.
Okay.
Tumekuwa kwa shimo na ni Mungu alitutoa.
Wow.
So we've been there. Naweza sema been there, done that, but Jesus conquered it all.
Okay. Wow.
Yeah.
Amazing. So ulikuwa unasema Hapo awali kwamba yes, ulikuwa katika hiyo maisha, ukaokoka, umemaliza shule, right now you're doing theology. Did you say theology?
Yeah. Divinity ni theology bado.
Divinity. Okay. Family life?
Family life, nimeoa na mke anaitwa Claudia Waheto Kabi, mke mrembo sana, na watoto wawili, baby Tyro na baby Tiffany. So that's the T family.
Umri gani?
Wa kwanza ako 2.5, wa pili ana turn 1 year 26th January, the boy.
Okay. Okay. Are they on social media? Umekataa hiyo story.
Nimekataa kwa sababu one thing, nimekuwa nikisoma maisha ya popular people ama watu ambao wako na influence katika different communities, na watu ambao nimeangalia mtazamo wao kwa undani ni politicians. Utakuta ya kwamba politicians, they don't expose their family, so that kama ni vita sasa, unaona kama vile TikTok mambo imetrend, wacha ikuwe ni mimi, kwa sababu unakuta watu wana machungu, unaanza kukuta wamepeleka vita kwa mke wako, vita kwa watoto wako. So I have to preserve my family.
Ndio.
So kama ni mimi, wacha mimi nipambane.
Okay.
Hii ndio generation iliita nihubirie, watani misunderstand, tutaelewana places zingine, lakini wacha ikuwe vita ama chochote criticism, wacha ikuwe ni kwangu kama Pastor T, kazi yangu, lakini familia naificha.
Okay. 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 Okay.
Yeah.
Kuna wakati mwingine comments, maanake kuna wengine kwa bit very raw, matusi left, right and center. Kuna wakati mwingine it gets to you because you're human anyway.
Kile ambacho kwa mawazo yangu nilijiambia, katika kila njia ambayo Mungu amekukusudia, hata katika njia ya Ukristo, hakuna wakati Ukristo ulipokewa tu kwa urahisi. Kutoka hata enzi za mababu zetu, wale ambao walihubiri siku za kale, kuna watu walifukuzwa nyumbani wakaambiwa umeachana na mila, umefuata njia za Kikristo. Na kwa sababu mimi ni student wa history, nimeona ya kwamba watu walikufa kwa sababu ya ukweli, watu walikatwa vichwa, watu walichomwa wakisimama na ukweli, unaambiwa deny Jesus and live. Hiyo ilikuwa historia first century, second century. So najiambia vita ya alama ya reli ni vita kidogo. Ati mtu ameingia kwa keyboard ametoa opinion, ni vita kidogo compared na mtu kama Paul mwenye anaandika, "I've run the race, I've kept the faith and now I'm ready to be poured as a living sacrifice."
Okay.
Ya pili, nikifanya research yangu ya social media, naweza kuambia kwamba many of the people, Wakenya wengi wakiongea, they do it for fun. So ukichukulia hata unaweza kuta mtu anakusalimia town. Kama rafiki yangu aliniambia, "Ah, we T pia unafikiria sana hiyo story ya GOAT, we kubali tu ni great of all times." Ni rafiki yangu.
Naishi hapo eh.
Ni rafiki yangu. Na akaniambia, "Ah, we sasa hii ndio dini inatuharibu." So nikimsikiza, is a good friend, na aliniambia what he thought. Hiyo ilikuwa opinion yake. So wakati naenda kwa mtandao, number one, najua kuna watu ambao basically they are bitter, na kuna watu ambao kabisa hawatapenda huduma yako kwa sababu si kila mtu atakaye kupenda, na zaidi ya yote pia kuna watu wanaifanya for fun.
Okay.
So I consider social media kama pali watu tu wanatoa mtazamo wao, wengine wako hapo for fun, wengine tu wanatukanana for fun. Juu unajua uko behind the keyboard and some of them have nothing personal. So I also don't take it personal. Ati naanza kuangalia nani amejibu, naenda kwa page yake, naanza kumDM. I give my opinion and leave.
Okay.
Tomorrow is another day.
Okay.
Yeah.
Challenges gani unapata pale kwa mtandao wa kijamii? Do women hit on you?
Page yangu imejaa word. Page yangu imejaa gospel, alafu kuna pages ambazo zinakuanga manage na mimi na pia watu kanisani. So unakuta kwa sababu ya kuwa busy, unakuta ya kwamba sio mimi peke yangu naweza manage. Lakini nakumbuka nikianza, wakati tu nilianza huduma, kulikuwa na hizo two tractions. Mimi nilikuwa nafikiria ukioa, ukisettle, then watu wanajua umeoa. Sasa kuna mmoja alihit akaniambia, "In fact sasa nafurahi umeoa kwa sababu attention itakuwa kwangu na kwake, na kwa sababu wewe ni pastor utakuwa careful." Na akaniambia, "At least hiyo ndo tunataka, so utakuwa careful. I have something to guard, you have something to guard, so this is very personal."
No.
Yes. So kuoa, kuwa pastor, kukua, it's watu ni watu, watu ni watu.
Yeah. Watu ni watu. Okay. Safi. Watu hawana adabu surely. I'm a whole man of God. So
Tuseme ni Kenya.
kuna something that I saw you post and ilinigusa kuhusu tithing. Okay. Na ulifafanua tofauti, kuna tithing, kuna offering, kuna alms, na nikasema tu nitakuuliza ukifika studio, does not tithing affect your blessings?
Nitasema kuna mbinu tofauti za mtu kufanikiwa. Na ya kwanza ni hard work. Unaweza tithe na ukuwe you're not working hard. Poverty itakuja. So kile ambacho kimewekwa na watu wengi ni vile wamefundisha tithe. Tukiangalia katika Malachi, tithe ni sheria. Malachi, ndio maana unasikia pay your Tithe. Lakini tukiangalia kwa kitu kwa theolojia inaitangwa the law of the first mention, ni wapi ilitajwa ya kwanza? Ni Abraham ambaye alitoa na hakulazimishwa na mtu, na Mungu hakumbariki kwa sababu alikuwa ametoa. Mungu kwanza alimbariki na akatoa katika zile baraka kumwabudu Mungu. So tunapoangalia tunasemanga pia wakati tunaingia kwa giving inakuanga ni principle. Ni kumaanisha unaweza kosa kutoa tithe, lakini katika sehemu zingine za kiroho unaendelea sawa. Lakini out of principle unakuta kuna baraka ambazo ziko tied na tithing. Ya kwanza ni protection from the devourer, na ya pili unakuta ya kwamba Mungu anasema atafungua dirisha za mbingu. So ni kumaanisha kuna baraka za kiungu na pia kuna protection ya kiungu.
Baraka za kiungu ni gani? Fafanua zaidi.
Tukiongea ni tunazitanga supernatural blessing. Yani unakuta vitu tu vinatendeka kadri na uweza wako, unaangalia kabisa unasema this can only be God.
Yeah.
Zimetendeka. Na kile cha muhimu in every biblical giving, ya kwanza ni understanding, ya pili ni upendo. Hatuwezi bribe Mungu na hatuwezi fanya biashara na Mungu, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu.
10%.
Mimi hata kuna watu watoangi 10%. Mimi niliacha kutoa 10%.
Unatoa ngapi?
I think more than 50.
But we go according to the scripture. Inasema 10% of your income.
Sasa yes, ukiangalia kanisa la kwanza, kwa sababu walimpenda Mungu zaidi, walitoa kila kitu.
Yeah. Okay.
Ni kama tu vile wakati unampenda mtu in the natural.
So, okay. So can we argue this way? If you can give above, yeah?
Haina shida.
So can you also give less?
Sasa mimi naweza sema kulingana na maandiko ile ambayo imesema 10.
Maandiko imesema 10%. So mbona tunapigana na maandiko? Mbona unatoa 50%?
Hatupigani nayo. Lazima tuelewe ya kwamba wakati sheria zililetwa na Musa, zilileta guidelines. Ilikuwa tu ni wakati tuna relate, kama umepata hii you give 10%. Na lazima tuelewe mbona ilikuwa 10%. Wale Levites hawakuwa na inheritance. Kazi yao ilikuwa kufanya kazi kwa temple. So ile 10% hapo ndo ilikuwa chakula yao, na hapo ndo walikuwa wanachukua chakula ya maskini, na hapo ndo walikuwa wanachukua chakula ya refugees.
So you cannot give less than 10% and probably go to God and have one-on-one.
Yes. Na mtazamo wangu unaweza kuwa tofauti kithiolojia, lakini this is what I say.
Yes.
I always say God is your father and you relate with God from a place of love. Wakati ni kama saizi nina mke. Inafikanga wakati hata siangalii how much I'm spending on her, juu ninampenda. So tuliacha kupigiana hesabu. Whatever nataka I give. So wakati mtu ana grow in love with the Father, kazi ya Mungu automatically inakuwa ni kitu ungetaka kuchangia. Na ndio maana sasa unakuta mafundisho, the first teaching si tithing, the first teaching ni relationship. Wakati relationship iko perfected, tithing is automatic.
Okay.
Yes.
Okay.
Kuna giving out of obligation na kuna giving out of revelation.
Kuna watu wengine husema kwa sababu nasaidia kwa watu ambao wasiojiweza, pesa yangu inakwenda sehemu fulani, hela yangu inakwenda sehemu fulani. Really, Mungu anaweza elewa, I cannot tithe.
Sasa Mungu ameweka kila giving na mtazamo wake.
Yeah.
Wakati unasaidia wasiojiweza inaitwa alms na ina baraka zake.
Okay.
Wakati unafanya good things, kila giving kuna offering, hiyo ni willingly, kuna tithe, a percentage ya kile ambacho unachopata, na tithing ni very debatable.
Yeah. Okay.
Kuna watu wanaamini kwa New Testament church hautoi tithe. So hata kuna mtu anaweza kuwa akinisikiza aseme hapana, hiyo ni Old Testament. Ni very debatable. Na ndio maana na conclude na one statement, giving zote ziko chini ya love. Kwa sababu wakati unampenda Mungu haumpigii hesabu. Unajua wakati Daudi alitoa kwa hekalu, wanasema katika hesabu za sasa alitoa almost 1 billion Kenyan shillings. Na Daudi baada ya kutoa hiyo sadaka alienda, hii ndio ombi aliomba. Aliuliza Mungu, mimi ni nani nikupatie? Na kile ambacho chote niko nacho ni wewe ambao umenijalia. So wakati uko na ufunuo ya kwamba yeye ndiye anayenijalia, yeye ndiye anayenipatia, si nguvu zangu, si juhudi zangu, ni Mungu ambaye amenijalia, unakuta ile percentage haina shida.
Okay.
Yes.
Wow.
Lakini wakati inakuwa ni bidii yangu, unajua, lakini lazima nitolee Mungu, then inakuwa ni obligation.
Okay.
Wakati inakuwa ni obligation, unakuta hata moyo wako kutoa inakuwa sasa ni kama something that I need to do.
Kuna wengine husema kwamba well, sijaokoka mimi, I'm a good person, I treat people well, naenda kanisani, kama nika drink kidogo, as in I'm good people. What would you say?
Wanasemanga good, godly is good, but good is not godly.
Okay.
Lazima tuelewe kuna level ya kitu tunaitanga. Kuna watu wazuri kimatendo, lakini kuna kitu ambacho kinahitajika, uhusiano wa ndani na Mungu. Na hata ukiangalia kwa undani kabisa, shida ikwangi pombe, shida ikwangi madawa ya kulevya, shida ikwangi anasa, shida inakuanga kitu inaitwa the nature of sin.
Unaona ng'ombe ako design kukula nyasi. The only way unaweza badilisha ng'ombe akule nyama ni kuchange the nature. So wakati tunakuja katika wokovu, hizi desires zinakuanga ndani yetu. Wokovu ni wakati Mungu anatoa nature ya dhambi. Na unakuta sasa si lazima nikwambie usikunywe ile drink. Wakati umepokea nature ya Mungu, ile appetite ya drink inaisha. So unakuta wengi tunahubiri.
Because you're feeding on the word. Okay.
Yes, na pia nature ya Mungu imeingia. Mungu akiwa ndani yako, ndio maana maandiko yanasema tutajua kwa matunda. Manake Mungu akiwa ndani yako tunaanza kuona tabia za kiungu. Unasamehea, unapenda watu, vile unavyoongea kabisa unaona huyu jamaa kuna Mungu ndani yake.
Hey, lakini pia speaking of which, kuna watu wengine unashindwa, are you sure you're born again?
Sasa shida ya vile iko, injili ambayo inahubiriwa ni injili ya sheria.
Matendo.
Usifanye, usifanye, usifanye. Kile ambacho watu hawajajua ni kwamba watu wanafanya kile wanafanya kwa sababu ya nature. Katika Wakorintho inasema if anyone be in Christ is a new creature or a new creation. Ni kumaanisha sasa umekuwa kiumbe kipya, kitu tofauti. So kanisa tunafaa kuambia we ni nani, kile kitu ambacho umekuwa hata hujijui. New creation inamaanisha new species, DNA ilibadilika katika anga za kiroho. So unakuta hapo ndio Roho Mtakatifu anaanza kukushughulikia. Nimepata watu kanisani na wengine hata nawaambianga kuja kuwa mlevi, manake mimi siwezi kubadilisha.
Really?
Yes, kwa sababu utabadilikia wapi?
Okay.
Lakini najua ukisikiza neno na pia Roho wa Mungu aingie ndani yako, hata sitashinda nikikwambia cha kunywa. Roho wa Mungu atatoa hiyo desire na atatoa hiyo appetite. Si tulikuwa walevi. Siku hizi napitanga baa, nilikuwa napita na nasikia nikai inaniita. Unapita na unasema Mungu saidia watu wako hapa. Ni kwa sababu
What do you miss kwa hiyo life nyingine?
ile kitu nitakwambia ukweli kabisa.
Yeah.
Wakati tulikuwa katika ulimwengu kulikuwa na genuine friendship.
Really?
Yes, sometimes you don't get that in church.
Wow.
Genuine friendship ni kumaanisha nitakuta mtu ako na shida. A good example, mlevi akipata puncture leo na Mkristo apate puncture, walevi wataendea mtu wao, Mkristo atakuombea. Hiyo genuine care. Sometimes I feel, na naongea hivi kama pastor,
Umesema watu wa dunia are more genuine.
utakuta wako genuine, watu watakuita wakuongeleshe, lakini sasa unakuta juu ile pressure ya dini tunajaribu kuwa kitu ambacho bado hatujakuwa.
Yeah.
So unakuta nikikukuta kama saizi leo ukisema umeokoka, ukweli kabisa ni kumaanisha kwamba kuna maisha fulani ulikuwa unaisha haitabadilika 360 one day. Labda tunaweza kuta ulipatikana kona fulani umekunywa, utakuta watu watakusulubisha badala ya kukushikilia wakuombee. So lakini utakuta wakati uko na walevi waambie naacha pombe, au ndo atakwambia leo tunakununulia Fanta.
Wakurudishe.
They are with you and they love you genuinely.
Yeah.
Hiyo genuine love, na nafikiria kwa sababu ya covering ya dini, lakini slowly kuna watu ambao wanainuka genuine love na kuwa tu genuine na watu. Maanake kanisa sio museum. Kanisa ni watu wameumia, ni watu wanapitia maisha, ni watu ambao mtu ameamua this year anataka kuachana na pombe. Huyo mtu utatembea naye aje? Kesho mtu akwambia hata niliona nani kwa bar na vile anainuanga mikono kanisani, huo jamaa utamhandle aje? Na ameanza safari.
Do you get such stories in your church?
Yeah.
Okay.
Lakini mimi nashukuru Mungu juu wakati niliokoka 2005 nili backslide campus.
Okay.
So ninaelewa hiyo maisha. Naelewa hiyo ati taki ya pombe itoki leo. Lakini nikikaa kwa Mungu nasikia hiyo kitu inaanza kuisha.
Okay.
Naelewa hiyo maisha ati nilikuwa navuta fegi pakiti mzima, hiyo taki haitoki leo. So inabidi nikae kwa Mungu, Mungu aanze kunibadilisha polepole. Lakini so unakuta wakati unaingia watu wana expect perfection from the first day. So unakosa real brothers wenye wanaweza kuembrace, watembee na wewe mpaka usimame.
Okay.
Sisi ni watu walitushikilia tukasimama, hatukuzaliwa tukihubiri.
I know, right?
Na sasa unakuta pia
Okay. Bado kuna hiyo hamu sasa hivi?
zilisha, lakini kila level unaingia kuna temptation.
Okay. Okay. Really?
Utakuta uliachana pombe, kiburi imekuingia, bado hiyo ni temptation. Ama ukute sasa tamaa ya pesa imekuingia, au kunywa ufanye hizi vitu watu wanaita, lakini ukihubiri pesa, mawazo yako kwa tamaa ya pombe, I mean tamaa ya pesa.
Pesa.
Wakati tunaangalia temptation ziko viwango vitatu. Kuna the lust of the flesh, kuna the lust of the eyes na the pride of life.
Okay.
Kile ambacho tumeweka mtazamo sana ni the lust of the flesh. Utakuta Mkristo ambaye has struggle na lust of the flesh, lakini ako na the lust of the eyes. Anaweza fanya chochote. Utamkuta kwa scandal ya corruption. Hakunywi, hafanyi nini, lakini kwa corruption yuko juu, anataka pesa ajenge 5 bedroom, anataka pesa anunue 4x4.
Okay.
Hiyo ni the lust of the eyes.
Okay.
Alafu utakuta the pride of life. Sasa umefika huko juu, unatembea na mabodyguard, unatembea na macheska. Nikikuja hapa nimesimamisha watu hapa, lazima mniite na title zangu, apostle, bishop, prophet. So hiyo ni pride of life.
Yeah, yeah. Yeah.
Na mbele za Mungu mlevi Na mtu ako na pride of life.
Same.
Wote judgment ni the same.
Okay.
So unakuta tuli exalt judgment ya kile tunaona. Hata kitu kama unforgiveness, bitterness, bado hiyo ni dhambi. Hiyo ni kitu itafanya mtu akose kwenda mbinguni. Lakini sasa utakuta kuna mtu ana feel mimi sina shida ya madem, lakini ndani kuna watu walikataa kusamehea.
Okay.
Na saa huyu ndo utakuta ana judge mlevi.
Okay.
Yes.
What's your greatest temptation?
Greatest temptation.
Yeah.
Nitasema wakati niliokoka nikitoka, kitu ya kwanza nilikuwa na shida na madem. That was a fact.
Mm-hmm.
Now what I did, hata saizi imenisumbua, nilianza kutembea na wanaume kuniguard.
Mm-hmm. Okay. Okay.
So mpaka ikafika wakati tulipoanza kanisa nikadiscover hata sinanga female pastor. Juu sasa nilijizunguka na wasee ile kuambia mimi siwezi jitrust na madem.
Mm.
So please muniangalie juu huku kunaweza kuwa ni noma.
Okay. Mm-hmm.
Na hapo unachukua very genuine people, unawaambia boss, hapa mkwe rada yangu.
Mm-hmm.
And that is exactly what happened.
Okay.
And it was something that I had to walk through and journey through mpaka niambie Mungu sasa nibadilishe hawa nione kama dada zangu, so that I see them as my sisters.
Yeah. Okay. Okay.
Yes.
Okay. Something you're not struggling with right now.
Hapana. Ai, baada ya ndoa, watoto, responsibility, wakati unaingia kwa huduma unaanza kurealize sasa watu wanakuangalia na mtazamo fulani.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Wakati unaingia katika leadership, responsibilities zinafanyanga ualign maisha yako.
Okay.
Kwa sababu sasa these are the people who come in your office. Some are very beautiful but they come because they need help. Hawajakujia relationship. And the worst part inakuanga wakati mtu amekujia solution, then umeanza kuoverturn story na kuwa ni story ingine. They feel betrayed.
Okay.
Yes.
I like this question. Moja anauliza, why do most pastors prefer preaching prosperity? Is to be poor a curse? It's true and a very good question. I mean, manake kuna watu wengi wanataka kwenda makanisa ambao wanaambiwa utapata gari la kifahari, utapata nyumba la kifahari. Umenielewa? Toa, toa, toa. Inaitwa
Prosper, yeah, panda mbegu, eh.
gospel prosperity. Yes.
Kile nitasema ya kwanza, tuko third world country.
Mm.
Na the hope of a person akiwa third world country ya kwanza inakuanga material blessing ama material things.
Mm-hmm.
Na unakuta hata mfumo wetu wa masomo na encouragement ambayo siwaambia watu ni soma ili ufanye nini, ufanikiwe, kuna good life.
Mm.
Ya pili, prosperity gospel. Ya pili, prosperity gospel pia inakuanga na benefits kwa mwenye anaihubiri.
Mm-hmm.
Kwa sababu mimi nikiwaambia nilitoa 10,000, Mungu akanipea 100,000, si ni nyinyi mtatoa? Then hizo sadaka zitaenda wapi? Kile ambacho ninajua, the gospel prospers. Nikikufundisha maandiko, jinsi ya kuomba, jinsi ya kutembea na utakatifu, jinsi ya kutembea na Mungu, utainuka.
Okay.
Maandiko yanasema righteousness exalts a nation. Hakuna mtu ashaitembea na Mungu kwa utakatifu na akakosa kuinuka.
Mm-hmm.
Lakini kile tunafaa kutazamia ni kwamba no one goes to the swimming pool to be wet. You go to enjoy the water. So lakini automatically utakuwa wet. So wakati tunakujia Mungu, we come for relationship, lakini automatically kuna vitu tuna rub through.
Mm.
So tulitoa focus kutoka kwa relationship tukaleta kwa hizi vitu. Remember pia, coming from a third world country, the only thing naweza ona Mungu ndani ni kile amenibariki nacho.
Mm-hmm.
So utakuta watu wengi waliona Mungu kwa magari, wakaona Mungu kwa nyumba, wakaona Mungu kwa kuwainua, wakakosa kuona Mungu kwa kile ambacho Mungu aliwafanyia. So they will end up preaching the testimony instead of preaching the one that gave them the testimony.
Okay. Mm-hmm. Masawe, I'm a great lover of that pastor. I'm 19 and the truth is that we young people hatutaki kweli because we are held down to bandages, rather bondages, samani, and curses. Kwanza kama mimi, I'm really, just a minute, I'm really tied to bodily lusts. Mm-hmm.
Sasa unaona, sasa one of the things nitakwambia na hii generation,
Mm.
with all these opinions na vitu wanaweka online, chini ya maji wakikukujia kwa ofisi ama hata ukienda shule. Mimi nimefanya high school mission for 10 years.
Yeah.
Wakati unaanza kusikia shida za the young people, it cuts your heart.
Mm-hmm.
Some are going through a lot. Na watu, what they are looking for is the truth, but you can't share that truth if you can't show them a model.
Yeah. Mm.
Majority yenye inasaidia hii kizazi is that you must share your scars before you share your medals.
Yes.
Lazima uoneshe Hii life pia si tulipitia na tukashinda, na hii ndio the way out.
Mhm. Mhm.
Kama saizi huyo sasa utaangalia utakuta maybe kitu ina affect generation. Saizi wanasema 50% ya high schoolers wako sexually active. Angalia mziki wanasikiza.
Yeah.
Angalia sinema, angalia introduction ya soft porn kwa TikTok na hizi channels zote.
Mm.
Vitu ambazo zinakuwa shared kwa Telegram. So lazima ukame in their world na ukuwe fact na uambie ukweli, wakusaidika asaidike.
Yeah. Okay. Okay. Koki Muli anasema, "Masawe, I've been in both worlds. Okay? Church na dunia. My friends wako kwa dunia, while in church they judge me. Utadhani hao ndio God." Kitu ulichosema hapo awali.
Yeah.
Yeah. Okay. We take a break.
Ni sawa.
Na umind kuongea, by the way. Something you do every day. How long does it take you, by the way, wakati ambapo uko una toa inaitwa nini, sermon?
Yes. 45 to 1 hour.
45 to 1 hour.
Roho akishuka saa tunaamua tembee.
Okay. Every Sunday you preach?
Every day. Mimi nakuanga na Bible study Facebook kila siku.
Oh, okay. Okay. Oh.
Kama saizi tuko 40 days of prayer.
Okay.
So tunafanya maombi midnight, tunafanya maombi kuanzia asubuhi every time.
Okay.
Manake unasikia kama ameongea solution ya kizazi ni maombi. Prayer tu ndio the only way out.
Where's your church?
Limuru.
Okay.
Tuko Limuru town.
Oh, okay.
Limuru City. No, hivyo unaniangalia Limuru ni kubwa.
Okay, Limuru. Oh, niko nafikiri uko Nairobi hapa.
Tilisi hapo mbele ya Tilisi, nikisema Tilisi inakaa yeye.
Okay.
Lakini kila Thursday tunakuanga na ibada town Kenya Cinema ya vijana pia.
Oh, okay. Okay.
Inaitwa Gathering of Champion 5 to 7.
Do they come?
Hakunanga space, watu hukaa kwa stairs.
Kweli eh?
Generation ina njaa ya ukweli.
Awesome. Awesome.
Na wengi ukuja wakiniambia, pasi usinibembeleze, niambie ukweli.
Okay. Challenges kubwa ya ma teenagers ni nini haswa?
Majority ni lack of role models na lack of big brothers and fathers.
Okay. Okay.
So unakuta ukikuwa pastor wa vijana, lazima utoe jina pastor. Utakuwa bro yao na ukuwe role model na ukuwe baba yao. Some of the people hata unawalipianga fare wakuja ibada, you become their father literally, na unatembea nao na unakubali wakupe shida zao na unasimama nao.
Yeah.
Sometimes you become firm, sometimes you love them.
Okay.
Hiyo ndo shida big.
Okay.
Hakuna mtu ameomoka. Sise, kunao lakini si wengi wameomoka through the right channel. So wakiangalia wanajiuliza, how will I make it, na ndio inakaa ndio the way. So lack of role models.
Okay.
Saizi tukiongea so many young people wana come from broken homes. So unakuta na statistics inaonyesha wakati kuna shida young people run to their parents. So when the home is broken they have no one to run to. So they either waende mabeste wapatie gode ama wakuje church, na wakikuta church ni weed bangi.
Godeni? Okay.
Wakuje church.
By the way, siku hizi it's the norm. Vijana wengi wanatumia bangi sana.
Yeah, kwa sababu unasikia wanasema ina wakalm. Zile vitu wanapitia home ni mob. Hii generation iko exposed vitu watoto wanapitia. I remember nilienda shule fulani kupreach, dem akaniambia mimi hata nikiokoka utanisaidia. Kamuuliza kwa nini, akaniambia nikirudi home lazima nifanye prostitution. Juu madhangu ananiambia mimi nikilala na huyu nitakuraise hii pesa. So wewe lala na huyu raise hii pesa tujaze school fees. Kwa sababu hakuna kitu kingine naweza do.
Oh dear.
So ukikutana mtu kaa huyu ameakisha bangi, hauwezi anza kumrebuke. Lazima uingie kwa dunia yake kwanza umuelewe na ndio uanze safari. Na ujue huyu hata maombi pekee haiwezi msaidia. Ni kuagree nini unaweza fanya, nikikulipia fee then utaachana na hii maisha, so that now you are able to help them out. So wase wengi wa young wana feeling mnakujanga kutuambia lakini hamjui nini tunapitia kwa hii. Unakuta mtu aliintroduce kwa pornography kwa class 4, amekuwa kimasturbate for the last 16 years, haipendi asikii poa, lakini hujampe solution ya kutoka. Umekuja umemwambia porn ni mbaya, utaenda hell. So anashindwa sasa, najua ni mbaya, nimeshindwa kutoka 16 years, si time kidogo. Hii ni kitu haiwezi ambia mzazi, ni kitu shameful. So that's why lazima uingie kwa dunia yao. Na wanajuanga mayuto atakupima, wajua huyu anajua nini anasema, na wajua huyu ajui nini anasema, na wakuchoree. So some of them hata ukiona kibonge na kuanga tu reaction. The moment wameanza kuidentify na wewe, most of the inbox inakuanga ya wase wa young.
Okay.
Unasikia mtu akwambia 19 mazee, prayer familia yangu, mi mother nikawa nataka kudivorce. Wengine unasikia mazee, ombea buda yangu ni mlevi. So you begin to deal with very personal issues na una realize watu they just need someone that can listen to them. Na unajiuliza at that age ungekuwa unapitia vitu wanapitia, wewe ni nini ungefanya?
Yeah.
So these are reactions.
Okay. Wow. Tuchukue break. I tell you.
Ni sawa.
Hii ni Radio Jambo, mimi naitwa Masawe na Fred kwa pamoja. I tell you, umebariki watu wengi sana mashabiki wangu, Elton Karisa, Daphne Ogera, Koki Muli, nani mwingine, Aida Mwangi.
Amen.
Aida Mwangi amesema anazungumza vizuri mpaka you just want to listen to him. He's quite interesting. Akae kidogo.
Wow. Tuongeze show.
Mariam Jule anasema Si wote wanaingianga clubs wajaokoka na si wote wanaingianga church wameokoka.
Na ni kweli. Ni kweli. Church, by the way, church si kila mtu ameokoka.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu inakufurahisha ni kuambia kuna hiyo part ya mtu anatafuta Mungu.
Okay.
And so you allow them.
Okay.
Na ndio maana sasa church lazima ikuwe church. Akikuja lazima encounter Mungu, juu ndo anaweza mbadilisha.
Okay. Kuna wengine wanasema kwamba Masawe, kupata spouse kanisani, is it safe? Tafadhali uliza pastor.
Watu ni tofauti. Najua musema kanisa pia ni hospitali. Unaweza toa mtu wa ICU alikuwa umoyo ustukie, aliingia jana, alikuwa admitted jana, hajapona.
Okay.
So what I can say, kitu cha maana ni kuangalia, ni kujua ni nani. The church is not a museum for perfect people. Church ni pali broken people wako, wengine wako sawa, wanaendelea vizuri. So the fact that umeona mtu kanisani, usifikirie ati ako sawa. Na tuseme ati wote walio kanisani ni wabaya. Lakini individually lazima ukae na mtu ujue huyu ni nani, tabia zake ni gani na values zake ni gani. Remember, transformation is progressive. Yeah.
Masawe, napenda Pastor T sana. He's been my mentor from 2018. He's a blessing to many. Okay. Masawe, why are most successful people not Christians?
Nitasema hivi, there are many successful Christians. Sometimes nafikiria kwa sababu ile perception ya pride. Unakuta mtu hataki kuparade vitu zake na kukani kama anategemea uweza wa vitu zake. I've met billionaires in this nation who are born again. Wengine hata unawakuta milimani wakiomba. Nashinda huyu jamaa anaomba nini? But utakuta ya kwamba katika zile itikadi za dunia, the laws of the secular world, ni wakati umeomoka lazima uoneshe wasee umeomoka, lazima utese. Lakini huku ukiomoka unaambianga Mungu, mazee si mimi, najua ni wewe. Huku nje mtu hutoa tisho imeandikwa bidii yangu, huku mwingine anatoa tisho imeandikwa ni favor, ni God mazee. So unakuta the principles wanga zimevary.
Yeah. Okay.
Yeah.
Naitwa nani? What can I do to be close to God and have complete faith in Him?
The first level tu ni kusoma word.
Okay.
That's your prayer life, your faith life, your walk with God iko dictated na the revelation of the word.
Okay.
Na the word ni powerful. Kusoma tu word, ile power iko kwa word inaanzanga kukuchange.
Biblia. Yeah. Okay.
Yes.
Jambo Masawe, napenda Pastor T sana. He's been my mentor from 2018 and is a blessing to many. Hajatuma jina lake. Masawe, naitwa Geoffrey. Ambia pastor niombee, kuna mtu ananisukumia roho ya wizi ndio niibe, nikishikwa ni uawe. Tutaomba by the way, pastor akiondoka. I'm 18, I'm a lesbian and at the same time I'm a Sunday school teacher.
Hiyo ni conversation tunafaa kuanza.
Nikupatie namba yake?
Yeah, ni kitu naweza penda kumwongelesha juu ya kwanza nimegundua wakati tunaangalia mambo ya LGBTQ kuna mambo spiritual na pia kuna mambo ambayo unakuta ni milango ilifunguliwa.
Okay. Yes.
I've dealt with a few. Unakuta wa kwanza labda mtu alikuwa abused akiwa sexually abused akiwa young, so hajui vile hata na hiyo inakuanga a door opened.
Yeah.
Na unakuta wakati hiyo abuse imeingia haujui how to behave, so unakuta kuna kuwa na manipulation. Wengine wametoka from broken homes whereby they ended up hating either the father or the mother, so umegrow na hiyo hatred na mind yako ni tofauti. Wengine utakuta ni curiosity, wengine utakuta ni initiation through pornography. Alafu ya mwisho unakuta ni the spirit of the age, Luke 17:28, as it was in the days of Lot, so shall it be before the second coming. Ukisoma Genesis 19, a whole city was a gay city called Sodom, whereby Lot alikuwa na madaughters mavajo, lakini wazee mabuda maboi wa hiyo tao hawakuwa wanawataka. Lot aliwaambia chukueni ama madem, akamwambia zi, they wanted to sleep with angels. So prophetically nasema hizo siku za Lot ndio zitakuwa wakati wa mwisho. So unakuta it's also an atmospheric and a territorial spirit. So lazima tuielewe kulingana na mtazamo wa maandiko na pia tuelewe kulingana na vile society iko saa hizi, so that ukitembea na mtu unajua kama ni mlango ulifunguliwa na ni aje unaweza msaidia.
Okay. Masawe, niliacha pombe naenda kanisani, lakini wakati mwingine nasikia kiu, nasikia kukunywa, nifanyeje?
Sasa mupenda such conversation, these are real people and only real people can be helped.
Yeah. Yeah.
Hivi ndio kitu nasemanga, celebrate the positive steps. Zile hatua ume make positive, sherekea hizo. Ile moja negative uta make, usifocus nayo. Manake unasikia nasema amesikia kiu. Wacha tu assume labda the worst happened. Ameenda amekunywa. Wengi huwa wanabaki sasa hapo wanasema hii kitu ni kama nimeshindwa. Lakini unakuta amekaa wiki 2 sober, lakini siku moja akalemewa. Ni vizuri uangalie the 2 weeks of success, alafu uignore the one day of failure.
Yeah.
And that's how we overcome.
Yeah.
The secondly, nitamwambia intensify on prayer.
Okay.
Na wakati Yesu alikuwa anaongea na mitume wake aliwaambia, can't you pray just for an hour so that you may not fall into temptation? Kumaanisha 1 hour prayer inapatianga mtu capacity ya kuovercome temptations.
I've been in the gay industry. It's not an industry, surely. Anyway, anasema he's been gay for 8 years, but I've decided to change my company.
Wow. Wow.
Kudos to you, my brother. Masawe, mimi naitwa Ken, naomba pasta niombee kwa sababu nahitaji kuokoka lakini sina imani. Nifanyeje?
Hiyo tu kukubali, hapo ndio imani inaingia.
Okay.
Yes.
Mwingine anaenda form 4 anataka kuombewa.
Huyo lazima kwanza atie bidii. Asome kwa nguvu tusikie tukiwa home.
Alafu tumuombe lakini asome.
Alafu tumuombe. Maombi itafungua kitabu.
Soma mami. Okay.
Lakini tutamwombea.
Okay. Wow, pastor. Tukimalizia tu, how did you become a pastor? How did you know that, wow, this is it for me? This is the calling.
Mi nitakwambia sikuwa nimepanga. Mambo ya Mungu ni mysterious. Wakati tulifanya lot of high school mission, vijana walianza kukuja Nairobi, wanaingia shule, alafu wanani inbox wananiambia, we T, manze mimi natafuta mentor. Sasa mimi naangalia mentor aje na mimi si uko sawa. So slowly nikaamua kuanzisha mentorship forum. Kwa ile mentorship watu wakaanza kuokoka. Baada ya watu kuokoka, wengi wakaanza kuniambia mimi sina kanisa na wewe ndio pastor wangu. Lakini baada ya kuomba nikasikia Mungu akiniambia sasa ni wakati wa kutoka kuwa Mr. T ukuwe Pastor T. Anza kupastor generation. Manake
Let me ask you, how does God speak to you?
Mungu ya kwanza anaweza ongea kuhusu visions, na pia kuna kuanga na kitu tunaita the witness of your spirit.
Okay.
Unaweza sikia sauti fulani na ujue hii si sauti ya binadamu. Na pia wakati unasikia sauti yake kuna kuanga na confirmation.
Una differentiate vipi sauti ya Mungu na sauti ya shetani?
Sasa wakati umeingia katika maombi, spirit yako inakuanga alert.
Okay.
Unaona kama wakati mtu anataka kushika, station, kuna vile hiyo weka area unatoka kwa sh inakuwa clear. So wakati umeingia maombi unatoanga hiyo sh, unaanza kusikia now the voice of God is clear. Na kuna kuwa na kitu tunaitanga the witness of your spirit. Ndani ya moyo wako unahisi kabisa hii ni sauti ya Mungu.
Yeah.
Na baada ya kuobey,
Wanasema God's voice is subtle.
yes, baada ya yes.
The devil's is loud. Is it true?
Sometimes hata devil anaweza ongea kuconfuse. Baada ya kuobey unaonanga results. So unakumbuka last time nilisikia hii sauti ikiniambia nisipite hapa na nikapita nikapigwa ngeta. Last time nilisikia ikiniambia nisifanye na sikufanya, kitu kilitendeka. So you now know this is the voice of God. Yes.
Okay.
So hivyo ndio upasta ilikuja, tukaanza ibada town, watu wakaokoka, na naweza sema mimi nimelearn pastoral through the process. Na nafikiria Mungu tu alikuwa ananiita nikuwe pastor wa generation.
Okay.
Hakunitoa kwa kanisa. Niliingia tu naweza sema roho.
Okay.
Hii unapenda tu Mungu, unapenda Bible, unataka tu kujua vitu za Mungu. Saizi hata ndo naanza kulearn vitu kadhaa, kuvaa suti nini, kujaribu kuwa pastor kidogo, lakini tulikuwa roho, si tulikuwa tunahubiri na mashots.
Yeah.
Juu tuliokoka hivyo. Sasa unapenda tu mtu, na ndio maana tulikuwa tunahubiri na shehe. Juu sasa uliokoka hivyo, ile lugha unaelewa.
So kanisa yako imejaa nani? Vijana, watu wazima, wazee?
Ilianza na vijana, lakini saizi niko na kanisa yenye iko na kila mtu.
Okay.
Manake on Sunday hakuna gospel ya vijana ama wazee, injili ni moja.
Yeah. Okay.
Na pia nafurahi kwa sababu wale ambao wameingia unakuta wako na burden ya generation. So tunafanya kitu inaitwa intergenerational mentorship.
Okay. Okay.
Wale ambao ni wazee wanatembea na vijana, na pia vijana wanakubali kutembea na wazee. So kunakuwa na hiyo uplift.
Okay. Vijana pia waambililike.
Yes.
Yeah.
Na tumedevelop hiyo culture.
Okay.
Si ni ma big bro, si ndio mabazenga, si ndio wazee huku.
Okay.
So mtusikize.
Okay. Maneno yako ya mwisho before tuombe na ubariki kipindi.
Maneno yangu ya mwisho. Yes, lazima nibariki kipindi.
Yeah.
Na nikitoka ucheze gospel ya mwisho.
Which one do you want?
Sasa we are a chosen.
Which is your favorite song?
Tutacheza we are a chosen generation juu tunaongelelea kizazi.
We are a chosen generation. Okay.
Ya maneno yangu ya mwisho nitasema ya kwamba there is hope for this generation. Tusiogope vile wana react. Na nitamaliza na statement ambayo mtu aliniambia, show me your medals, you intimidate me. Show me your scars, you inspire me. Show me the distance between your medals and your scars, you transform me. The only way tutahubiria the next generation, not parading our medals. Let us show them our scars. Na pia hizi ni siku za mwisho, watu wamrudie Mungu.
Okay.
Nimependa vile umesema hii mwaka unaanza na Mungu. Sasa niko na namba, I'll be following up. Nitakuwa kutumia scripture kila siku so that tuendelee na Mungu.
Awesome. Okay.
Amen.
Sawa, tuombe kipindi, tuombe. Watu wengi wanasema kwamba watu wengi wana matatizo, ni vile tu kwamba muda umenipiga kisogo, siwezi kusoma kila ujumbe, lakini mwingine anasema maisha yake hamuendei vizuri, ametafuta kazi, amepoteza matumaini. Okay, mwingine anasema amesoma Biblia, he does what's supposed to be done, But mambo tu hajamuendea.
Mambo inakwama.
Yes.
Okay, wacha tutuamini kwa dakika moja tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa fursa hii hata kuwa hewani na kunenea taifa. Natazama, natangaza ya kwamba yeyote ambaye anatusikiza hatusikizi kwa coincidence, lakini ni kwa sababu kulikuwa na divine appointment. Na sasa wewe ambaye usiyeshindwa, wewe ambaye unayebadilisha maisha ya watu, natangaza nguvu zako kupitia mitandao na hata airwaves ziweze zikafikia watu wako. Yeyote ambaye anapitia changamoto, yote ambaye anapitia vita mbalimbali, yote ambaye anapitia mambo tofauti ambayo yana uzito tofauti, tunaomba siku ya leo, hiyo ni siku ya ukombozi, siku ya minyororo kuvunjwa, na zaidi ya yote ni siku ya kutembea katika njia ambazo zinazofaa. Wote ambao wanataka kukupokea siku ya leo, tunatangaza wokovu juu ya maisha yao, na tunatangaza ya kwamba nguvu za kiungu ziweze zikaachiliwa juu yao ili waweze kupambana na kile ambacho kiko mbele zao. Natangaza miujiza na natangaza hali kubadilika, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Okay, amina. Maneno yako ya mwisho, Pastor, kabla kuondoka.
Maneno yangu ya mwisho, Mungu awabariki sana. Asanti sana.
Amina.
Nitasema these are the last days, watu wamrudie Mungu.
Okay, nirudi tena, niko na maswali.
Yes.
Sijui whether this is a fair question.
Yeah.
However, in recent times we've seen very funny pastors, theatrics here and there. Yeah. Vitu vingine vinasema kanisani unashindwa, who are these people who sit na kusikiliza some of these pastors? Sitataja majina manake sitaki kesi baadaye. Okay, what's your take?
My take ni ati Kristo alisema every department ambayo inaongozwa na binadamu haikosangi controversy na haikosangi funny people. Hata hii media house kuna funny people. Yesu alisema be aware of dogs.
Okay.
Kwanza wanaitwa dogs. Ukiweka kwa Kiswahili ni vibaya, wanaitwa umbwa. Be aware of dogs ambao wameingia katika the congregation of the people. Be aware of false prophets.
Yeah.
Nani aliwaita brood of vipers? Ni kumaanisha kuna watu wameingia katika injili kwa sababu ya kile ambacho wanaweza pata.
Okay.
Ya pili pia unakuta Wakristo watu wako desperate. Umesikia kama shida watu wanatoa hapa hivi. People are desperate. Naturally watu wamejaribu kila kitu, na wengine unakuta because the church is a source of hope, inakuwa is the only place they can run to. But also sasa tunakuwa na watu ambao hawana utu. So unakuta wana take advantage of the desperation of the people for their own gain.
Yeah. Okay.
Lakini pia nasemanga also those who are desperate.
Do you guys speak?
Kuspeak as in?
Pastors, ukiona kitu funny ya pastor amefanya unashindwa, I say Buddha.
Yeah, we speak. But some of them wanakuambianga wako busy.
Okay. Okay.
Kuna wale kabisa wame merchandise the whole thing. Then wanaendanga wana form clique yao. So unakuta ni kama kuna clique ya watu uza mafuta, watu uza maji, watu uza chumvi na vifagio na madeliverance, na hiyo ni yao.
Okay.
Na wanasema hivi ndio si Mungu alituita. So ukiguza mmoja umeguza generation mzima.
Okay. Okay. Unazungumzaga na mfano Prophet Owuor, ushawahi sema naye moja kwa moja? Okay.
Huyo hata kumfikia sasa wewe.
Pastor Ng'ang'a?
Kuna wakati mapasta walishikana na wakaenda kumuona.
Okay.
Walihisi ya kwamba this guy could be old, anaweza kuwa amepitia mambo mingi, na sasa katika uzee wake vile vitu anaongea juu zinakuwa captured social media.
Okay.
And then what they went, kile walifanya, they went and loved on him.
Oh.
Wakamwambia we love you, tumeona huduma yako imesaidia wengi na tunakuheshimu.
Wow. Okay.
Na hata nikasema ndio huyo mzee akue pale yako hapo hivyo amepigana vita.
Okay. Yeah.
So wakati unaangalia vitu kama hizo unaona there is wisdom on how to approach them.
Okay.
Mtu kama Prophet Owuor, yes, unaona vitu zile reduce.
So you asked him to tone down. Okay. Yeah.
Vitu zile reduce kwa sababu sasa ilikuwa ni out of wisdom, because this is an elderly person, how do you approach your father kumcancel?
Okay.
So walienda wakamcelebrate, wakamorganizia birthday, wakamwambia oh, there is something you began.
Yeah.
Unaweza kutojua kile tunajua, lakini kuna kitu ulianzisha.
Okay.
Mtu kama Owuor of course alijitenga, so kukakuwa kuna difference. Anyone who comes and says hawa ni wabaya, mimi ndo niko sawa, so inakaa hamwezi muapproach. But a few people began to sensitize the church on, this is another church, whatever they believe in, it's okay, let's pray for them and let's pray that kanisa is quite divided. Ikae ni kama kuna hawa na hawa, we don't know his assignment, labda kuna kitu anafaa kufanya ya kiungu.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
So people just respected it like that.
Okay.
Yeah.
Pastor T. Mwangi, thank you very much for coming.
Thank you.
Hatuwezi maliza.
Amen.
I know. This was good.
Mimi nashukuru sana.
This was really good.
Wow, amazing. Nashukuru sana.